Uweze kusema huyu BODA BODA amepata ajali, kichwa hiki sasa hivi kinatoka damu, kimepasuka pasuka, ngoja tukamnunulie kingine dukani anyanyuke ili tuweze kumnyanyua. Hiyo ipo.
87.5 Kili FM.
Wewe ambaye ni mtumia barabara kwa wakati huu hapa na hata kama sio kwa wakati huu, unajua barabara ni miongoni mwa kitu ambacho hakiepukiki, na tumekuwa tukiaswa kila siku, bwana, fuata sheria, tii sheria ili mambo yaweze kwenda vizuri. Inspector Oza, karibu sana.
Da, asante sana.
Na moja kwa moja labda uanze tu kwa kutuambia leo tunaanzia wapi na ni kipi ambacho umejipanga kwa ajili ya kuweza kuwafahamisha Watanzania na madereva na watumiaji barabara kwa ujumla.
Da, asante sana ndugu mtangazaji. Leo katika kipindi chetu cha usalama barabarani tutazungumzia tabia hatarishi zifanywazo na madereva. Tabia hatarishi zifanywazo na madereva. Lakini katika mada yetu tutawalenga madereva wa vyombo vya moto ambavyo ni pikipiki za magurudumu mawili pamoja na matatu. Kwa hiyo leo tutawazungumzia madereva ambao wanaendesha hivi vyombo. Lakini kabla hatujaenda kwenye hizi tabia, nataka tu tumjulishe msikilizaji wetu kwamba ajue kwamba kila chombo ambacho kinaingia barabarani, aidha kiwe kinafanya kwa ajili ya biashara au mtu akitumia tu yeye binafsi, ajue kabisa kwamba kuna sheria ambazo zinasimamia hicho chombo, kwamba kinapoingia kwenye barabara za umma ni lazima kama ni dereva anatumia hicho chombo, basi ajue kabisa kwamba zipo sheria ambazo zinasimamia mwenendo mzima wa hicho chombo hapo barabarani au matumizi ya hicho chombo kinapokuwa kimeingia kwenye barabara za umma. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Tunaona kuna makosa ambayo yanayafanya, kupakia abiria katikati ya barabara. Mtu anaendesha chombo, abiria anamuita, anataka usafiri, hawezi kuegesha kile chombo pembeni ya barabara ambayo ni sehemu ambayo ni salama, ambayo haiwezi kumzuia mtumiaji mwingine wa barabara kutumia barabara. Unashangaa tu mtu anasimama katikati ya barabara na yule abiria anaenda kupandia chombo pale pale katikati ya barabara. Sasa haya nayo ni mambo hatarishi ambayo tunaona kabisa kwamba zipo ajali ambazo zimesha kutokea. Aidha kile chombo kinagongwa kutokana na maeneo ambayo imesimama, au abiria ambaye anaenda kupanda kile chombo unashangaa naye anagongwa na chombo kingine ambacho labda kinakuja nyuma. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ajali zinatokea kutokana na hizi tabia ambazo ni tabia hatarishi. Wazungu wamejitahidi sana kutengeneza viungo vya bandia. Tuna viungo vya bandia. Ukitaka mguu wa bandia, ukitaka mkono, hata ukitaka kidole utapata. Lakini wazungu kitu ambacho wameshindwa ni kichwa cha bandia, kwamba huwezi kupata kichwa cha bandia wala hakuna spare ya kichwa. Unaweza kusema huyu BODA BODA amepata ajali, kichwa hiki sasa hivi kinatoka damu, kimepasuka pasuka, ngoja tukamnunulie kingine dukani anyanyuke ili tuweze kumnyanyua. Hiyo ipo. Lakini kama mguu umevunjika, basi kuna uwezekano kabisa wa kupata mguu mwingine wa bandia na maisha yakaendelea. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watu hawajali usalama wao. Abiria pamoja na madereva hawataki kuvaa kofia ngumu, lakini ajali zipo, na inapotokea ajali ambayo ya dereva ambaye hajavaa kofia ngumu, madhara yake tunaona yanakuwa ni makubwa sana. Tunaona watu wanafariki, tunaona watu wanapata ulemavu wa kudumu, watu wanakuwa mataira. Yaani mtu alikuwa na akili zake timamu lakini anashindwa sasa kufanya shughuli zake kwa sababu tayari kichwa kimeruka kwa sababu ya ajali ile ambayo ameipata. Kwa hiyo tunaona hii nayo ni tabia ambayo ni hatarishi na ina madhara makubwa. Lakini pia tunaona kuna pikipiki ambazo zinabeba watoto wadogo. Watoto wadogo. Kuna unakuta wanapelekwa shuleni, labda wazazi wa mtaa fulani wanamkodisha BODA BODA, anamwambia wewe unatupelekea watoto wetu shuleni, sisi tunaenda kwenye shughuli zetu, lakini ikifika muda fulani njoo achukue wale watoto. Kuna ukuta wewe BODA BODA amepakia vitoto vidogo, ukuta mtu ana vitoto vitano sita, vitoto vimeshikana, vimetengeneza cheni. Yaani wamekaa kwenye ile pikipiki lakini watoto wametengeneza cheni, watoto wameshikana, kila mtu kamshika shati mwenzake. BODA BODA huyo anawapeleka watoto shule. Sasa hizi ni tabia hatarishi, lakini pia kwenye masuala ya haki za binadamu na pia hili pia ni tatizo. Kwa hiyo ni tabia ambayo ni hatarishi. Lakini pia kwa kosa kama hili, ukisoma kanuni za usafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili na matatu, wamesema kabisa mtoto mwenye umri chini ya miaka 9 haruhusiwi kupanda kwenye pikipiki. Lakini tunaona wale watoto wanaopakiwa kwenye pikipiki ni watoto wadogo sana.
Watoto wanaosoma nasari wanapakiwa. Sasa sijajua tafsiri ya dereva na tafsiri nini, kwamba akiwa nao watoto watatu labda wana miaka mitatu mitatu, unajua tayari huyu ni mtu mzima labda. Sasa sijui uelewa ukoje, lakini tuseme tu kwamba sheria imekataza kupakia watoto wadogo kwenye pikipiki. Lakini kuna wale ambao wanawapakia wale watoto wanaweka pale mbele kwenye tenki. Wanakaa kwenye tenki, pikipiki inaendeshwa mwendo kasi, mtoto ana ule upepo wote ambao ni wa pikipiki ni wa kwake, kama kuna vumbi lote linamuingia kwenye macho. Lakini pia tunaona pia wadudu. Mwisho wa siku hawa watoto tunaona mzazi unakaa nyumbani unasema mtoto wangu leo anakohoa kohoa sana, lakini hujaifikiria kwamba huyu mtoto alipakiwa kwenye pikipiki lakini aliwekwa mbali. Lakini pia zipo kesi kama hizi tunakuta ilitokea Tanga nafikiri mwaka juzi. Tokea Tanga mtoto alipakiwa kwenye pikipiki hizi za magurudumu mawili. Yule dereva akawa anatembea lakini alikuwa na mamake, mamake akakaa nyuma, mtoto akawekwa kwenye tenki. Spidi ambayo alikuwa anatembea nayo yule mtoto, ule upepo alishindwa hata kupumua. Mwisho wa siku wanafika wanashuka kwenye pikipiki, yule mtoto amefariki kulingana na ile kushindwa nani. Mama akasema mimi mtoto wangu nilikupa akiwa mzima. Huyo anasema hapana, ni mtoto labda upepo ndio umesababisha mpaka amekuwa hivi. Kwa hiyo tayari. Kwa hiyo hapa kuna shida. Kwa hiyo watu kwanza tuhakikishe kwamba tunapofanya haya mambo barabarani, kwanza tuseme barabara si sehemu, sio sehemu ya kukimbilia mara nyingi. Lakini tunapoikimbilia basi tujue kuna taratibu, kuna kanuni na sheria zipo ambazo hizi sheria zinasababisha kwamba sisi tutimize wajibu, kila mtu awe na wajibu wa kutimiza kule barabarani. Kwa hiyo usiseme tu swala la kusimamia sheria barabarani hizi ni askari polisi. Polisi wao ndo watahangaika wenyewe, hapana. Kwanza jali usalama wako ndo polisi na wenyewe wa kusimamia. Si polisi tunasema siku zote tushatimiza wajibu wetu siku nyingi. Kama hapa sasa hivi hapa tunahubiri hapa, tunatoa elimu.
Naam, naam.
Huu ndo wajibu sisi tumeshatimiza. Sasa wewe mwananchi au wewe msikilizaji unayenisikiliza, mapokeo yako wewe yakoje?